Mfalme wa amani, mwenye nguvu na mamlaka, tushike mkono e Bwana, tuongoze e Bwana, tupiganie e Bwana. Tunahitaji neema yako e Bwana katika siku ya leo. Ni kweli Bwana, usipotushika mkono tutaweza kuanguka. Tunaomba Bwana utusaidie katika siku ya leo na tarehe ya leo. Wako ndugu zetu ambao siku ya leo Bwana waingia katika kufunga ndoa hii Bwana. Ni kweli wamevuka milima na mabonde mengi e Bwana. Shetani alipanga kuangusha e mfalme wa amani, lakini uinuliwe Bwana wa uzima, mwenye sifa na utukufu e Bwana, kwa majira yaliyokubalika machoni pako e Bwana. Asante kwa sababu ya tukio hili ambao watoto wako wako mahali hapa mbele yetu e Bwana. Nasi kama mashahidi Bwana tunashuhudia siku ya leo na siku ya leo e Bwana, kuwa e Bwana watu hao wanaenda kuunganishwa kuwa kitu kimoja. Asante mfalme wa amani, maana ukusudia, maana unasema e Bwana katika kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 18 unasema sio vyema Bwana mtu aishi peke yake, bali afanye msaidizi wa kufanana naye Bwana. Na sisi Bwana unasema ndio heshimiwe na watu wote na malazi yakawe safi e Bwana. Na tunashuhudia tendo hili e Bwana, tukiona kitu mama, tukiona macho mawili e Bwana, kwa ajili ya ndugu zetu ambao Bwana ingia kufunga ndoa hii, wasaidie Bwana katika safari yao ya ndoa, wasaidie Bwana wanapoanza maisha haya e Bwana, kwa maisha salama e Bwana. Saidia hata mchungaji anayependa kusimama e Bwana, maana e Bwana anaenda kuwa shahidi ya kuunganisha watu hawa katika jina la Yesu aliye Nazareti e Bwana. Simama e Bwana katika mchana wa leo kwa ajili ya tukio tendo hili kubwa Bwana linapenda kutendeka Bwana mahali hapa e Bwana, na mashahidi wote walio mahali hapa Bwana, siku ile ya mwisho e Bwana kawe kuwa mashahidi e Bwana, wasaidie Bwana kusimama katika ndoa yao. Tunajua kuna milima mabonde e Bwana, kuna vikwazo vya kila namna katika tendo la ndoa. Hata e Bwana kwanza unaenda kushughulika nao Bwana, katika jina la Yesu aliye hai tunafungua baraka na miujiza e Bwana katika familia yao sasa, kwa ajili ya tendo la Bwana, tendo kubwa ambayo Bwana kwa akili zetu ilikuwa ni gumu, lakini Bwana tumeshinda milima na mabonde e Bwana. Tutie nguvu na kutusimamia e Bwana, katika jina la majina yote tunaomba na kuamini yanawezekana, katika jina la Baba na la Mwana Mtakatifu, amen.
Bwana Yesu asifiwe. Sijui kabila zingine. Sasa tupite kidogo katika neno la Mungu, halafu tukale. Leo tunakula tu, ila tunaweza tusile. Nilifungisha ndoa moja, nilitegemea kula, nikashindwa kula kwa sababu bwana, hizi ndoa zina matatizo. Kama mwanamke akasimama akasema wamenilazimisha tu. Sasa unaona tu nije nisemee hapa hapa ili nipate usaidizi nisipigwe. Mimi sitaki. Nikaacha kula. Hawezi kujua leo itaishaje, lakini nami itaisha vizuri. Ninalo somo nimeliweka katika msingi wa Mungu. Nimesema kwamba kuna familia, kuna misingi mitatu mikuu inayoweza kuleta furaha na baraka katika familia. Nayo nataka tukaione haraka sana, napita kama umeme. Cha kwanza nimeweka pale, walioana wawe wameamua kuondoka katika mila na desturi za ukoo. Hiyo ni sababu ya kwanza. Ndoa au familia yenye baraka ni ile ambayo wanaoana wameamua kuondoka katika mila na desturi za ukoo. Kila ukoo, nataka niseme, una mila zake. Kwa mfano sisi Wasukuma tuna mila. Zinaweza kuwa nzuri, lakini wakati mwingine sio nzuri sana. Kwa sababu mila mojawapo, fundisho kubwa la Kisukuma, mwanamke sio mama yako. Hii ni fundisho la mila. Kwa hiyo unapooa, maana yake huyu mwanamke sio mama yako. Kwa hiyo usije ukamsikiliza wala kupokea mawazo yake. Hiyo ni mila ya Kisukuma, sijui kwa wao. Na kwa sababu hiyo wanawake wote wanaoolewa katika mila ya Kisukuma wanakuja wanajua kabisa na wenyewe kwamba yule mwanaume sio baba yako, usije ukamtii kama baba yako. Kwa hiyo hizo mila wakati mwingine ni nzuri, lakini wakati mwingine zinaleta unyanyasaji katika familia. Na kwa sababu hiyo hakuna uhuru kwa mwanamke, hakuna uhuru kwa mwanaume, hawezi kufanya kitu chochote.
Lakini ndoa ambayo iko imara na familia iliyo imara na yenye furaha ni ile iliyojengwa katika misingi mitatu. Na msingi mmoja wapo ni kuamua kuondoa katika mila. Amen. Ukisoma katika Injili ya Mathayo sura ile ya 19 mstari wa 4, Paulo, naomba kwa sababu niko haraka, Paulo amenikimbia sasa, sio ameenda wapi? Ameenda kuangalia mchele ni. Maana Wasukuma huwa hatuna wali, tuna mchele tu. Uwe umepikwa au hujapikwa ni mchele. Kwa hiyo hebu soma Mathayo 19, usome mstari miwili tu, wa 5 na wa 4.
Biblia inasema, akajibu akawaambia, hamkusoma ya kwamba yeye aliyewaumba mwanzo aliwaumba mtu mume na mke na mtu mke? Mstari wa 5 akasema, kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye,
Ukomee hapa.
ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja.
Asante na Mungu akubariki. Yesu akasema, wakamuuliza swali, je, twaweza kuachana na wake zetu? Yesu akasema, hamkusoma kwamba aliyewaumba tangu mwanzo aliwaumba mtu mume na mke? Na mbele yenu wapo hapo watu wanne, wengine wameshaka funga ndoa yao na wengine leo wanataka watueleze kile wanachojisikia. Je, hamkusoma? Yesu anasema kwa sababu aliyoumba tangu mwanzo alisema hivi, mtu atamwacha baba yake na mama yake. Hiyo ndio maana ya kuondoka au kuacha mila au kuacha desturi ulizozoea. Unaondoka katika mafundisho uliofundishwa na baba yako, unaondoka katika mafundisho uliofundishwa na mama yako, unaondoka katika mila ambazo wazazi walikuwa wanafanya, halafu na nyinyi wawili mnaamua kutengeneza mfumo wenu mpya wa maisha. Na mfumo uzuri ni ule ambao uko katika maandiko ya Mungu. Katika ibada ya asubuhi iliyoisha nilifundisha nikasema ya kwamba sasa hivi kuna shida kubwa ya ndoa, kuna wimbi kubwa la kuachana kwa wanaume na wanawake, na tunamwomba Mungu sana. Kila leo mahakamani ndoa zinaachika. Ni kwa sababu gani? Pengine ni kwa sababu ya mila na desturi ambazo wamezoea. Kila mmoja anapozaliwa anazaliwa katika familia yenye mapokeo fulani, na mapokeo hayo anafundishwa tangu utoto, anafundishwa mpaka anakuwa mtu mzima, anafundishwa, anaambiwa haya ndiyo mafundisho mtoto wetu, yashike sana. Jamani, kuyaacha huwa ni magumu mpaka Mungu aingilie kati. Lakini ndio sababu tunampokea Yesu, anakuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, ili avunje zile mila, atengeneze kitu kipya. Na Mungu anasema lazima mtu aondoke. Tunapoondoka, ninyi wanandoa na mliooana ambao mna wake, maana yake unaondoka kimwili, kimawazo na kiakili, zinahama. Amen. Kaongea na mama mmoja akaniambia, mchungaji, hayo unayofundisha ni kweli kabisa, lakini mimi wazazi wangu yani waliniambia ukiolewa usije ukatusahau. Aliniambia. Sasa nikawa najiuliza ana maana gani? Nikamuuliza, nikamdodosa, una maana gani? Waliniambia usije ukatusahau kwa sababu mtoto wetu unaenda huko ili utusaidie. Usiwe unafanya mambo yote unamwambia mume wako, unasikia? Kwa hiyo mimi nitafanyaje mchungaji? Sina maana ya kutokuwasaidia wazazi, tutaendelea mbele, lakini lazima uondoke. Akili iondoke, mawazo yaondoke, mfumo uondoke, mipango iondoke. Halafu jambo la pili inasema katika sehemu inayofuata, inasema muambatane. Neno kuambatana, nimesema walioana wawe wameamua kuambatana bila kujali yatakayotokea katika maisha yao. Jambo la kuambatana ni gumu, siwezi kulieleza kwa dakika hizi nilizo nazo.
Kuambatana, tunaposema kuambatana ni kushikamana. Biblia inaposema kuambatana inasema ni kuunganishwa. Ni sawasawa na karatasi mbili zilizo na gundi zinawekwa pamoja, unazigundisha, maana yake hawawezi kuachana. Iwalo na liwe, mme na mke. Bwana Yesu asifiwe. Sasa watoto siku hizi, yaani ndoa nyingi naziona mtu anakuwa anaambatana na mume wake, akizaa tu ya anahamisha na upendo kwa baba unarudi kwa watoto. Mama anashinda anaongea na watoto kuliko mume wake. Nimefafanua. Paulo anasema walio katika upendo wa Mungu hawawezi kutenganishwa na kitu chochote. Hebu tuisome Warumi tuone mambo ambayo yanatenga ndoa, halafu tuamue leo. Je, mtaambatana? Warumi 8. Warumi 8 soma 35 mpaka 39. Kuna mambo ambayo nataka niyataje mahali pale. Halafu unataja moja moja.
Ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo?
Ni nani anayeweza kututenga na upendo ulio katika Kristo? Stefano na Gaudensia. Ni kitu gani kinachoweza kikawatenganisha? Kama mmeamua kuoana sasa, mtushuhudie leo kwamba sisi ni mme na mke. Je, kuna mambo ambayo yanaweza kuwatenga? Anasema,
Je, ni dhiki au shida
je, mkiingia katika shida, katika mateso, mtabaki mme na mke?
au adha?
Unaenda pole pole Paulo. Hivi mkiingia katika mikiki mikiki ya maisha na mateso, augue mtu mmoja sasa, augue, tuseme siwaombei muugue, lakini amepata ugonjwa unaopelekea ya kwamba hata niseme si amepooza, je, utakaa naye? Mwanaume lenyewe siku hizi halina lolote. Tunasemaga kwa Kisukuma atena nkofyoro. Ukitumia Kisukuma atena nkofyoro ni zaidi ya kusema hana kitu chochote, yaani hana thamani yoyote. Mke wangu anakuwa anajua Kisukuma kuliko mimi, kwa sababu Biblia inasema, je, unajua wanandoa lazima muingie. Jamani, ngoja niwaeleze leo mlivyosimama hapa, kama mlikuwa na majaribu, leo yanakwenda kuwa mara mbili. Hey, si mnacheza leo, mtatuambia hey, nimeamua paka kifo kitakapotutenga ene. Kuna mikiki mikiki katika ndoa. Kuna majaribu ambayo mimi wanashindwa kuyaeleza. Wanatumia sana mfano mimi na mke wangu. Kwa kweli mimi nampenda Juliana. Jamani, nampenda. Sio ukweli, yule pale amekaa, nampenda. Huwa namtangaza kila siku nimemuoa akiwa na miaka 16. Kasichana kadogo. Hadi safi. Mimi nikiwa na miaka 19. Si tulikuwa wadogo? Kwanza tulifundishwa hata namna, tukaambiwa, mimi kwa sababu nilikuwa nimezoea zoea mambo ya ujana ujana, tulikuwa tunalala Wasukuma, mnajua kwenye magunya, yani mnahama, mnakuwa mnalala na vijana kama 10 kwenye familia moja. Siku ya kuoa nikaenda kulala na wale wavulana wenzangu. Wakaniambia wachaka huo mwana huyo, ndio wachaka kuigunya. Nikafuatwa huko huko, wewe si mlifunga ndoa? Bado huko huko unafanya nini? Kasema nimekuja kwa vijana wenzangu. Maana akili zilikuwa za kitoto kitoto kidogo. Sasa tukaanza maisha, lakini maisha yakafika mahali yakatight. Ngoja nitoe hapa Tabora. Nikawa naishi pale pale Kiloleni. Maisha ni magumu ndugu yangu, yalikuwa hayaelezeki.
Kwa maana kitu cha kwanza tulichokuwa nacho chenye thamani ni godoro la pamba. Hicho ndio kitu, hatuna meza, hatuna viti, godoro la pamba, si mnayafahamu, tulinunua pale Kiloleni chini pale, mpaka leo wanayashona. Mwaka 95 96 ndio tumehamia hapa sasa. Nikwambie siku hiyo ilikuwa burudani kwa sababu tuna godoro jipya la pamba. Sasa tukadumu nalo, tukawa tunalala, tunalala, tunalala. Hakuna cha hela. Ikafika mahali mimi sasa wakati ule nauza mkaa. Naenda Nzubuka naleta mkaa. Mama naye anauza viazi pale shule ya Kiloleni hapo shule ya msingi anakaanga chipsi. Sasa godoro mpaka likaisha. Kumbe bwana ameingia chura ndani bwana ya godoro. Siku tumelala ninajigeuza vizuri, nikasikia ubaridi, kumbe tumekojolewa na chura bwana. Tumemkandamiza hivi akafanya pia akatukojolea bwana. Kamwambia nani amekojoa wewe? Sio mimi. Tukaamka. Tulipoamka tukaona yuko chura, tukamuondoa, lakini hatukuachana. Wala hakuna aliyelalamika ya kwamba huna akili. Lakini leo ni shida. Kuna msichana mmoja sipendi kumtaja, lakini anaweza akanisikiza kwenye redio, yuko mbali, sio Tabora hapa. Amechumbiwa. Sasa alikuwa ananiuliza, mchungaji, nifanyeje? Amechumbiwa na watu wafuatao. Mtu wa kwanza aliyemchumbia ni askari. Mtu wa pili aliyemchumbia ni mwalimu wa sekondari. Mtu wa tatu ni bodaboda. Mtu wa nne anafanya biashara yuko Nzega. Niliwatolea ushuhuda wa asubuhi. Sasa ni watu wanne wamechumbia. Yule wa Nzega, yule mfanya biashara alimpeleka. Kafika akamuonyesha nyumba nzuri ya msauzi ambayo ameijenga, anamwambia nikikuoa hapa ndio kwako. Kaona binti akarudi akakaa. Halafu akamwambia wazazi wako watakachotaka chochote nitawapa. Binti akasikia akayaweka, lakini hajaokoka. Wa pili askari akambeba akampeleka Cheyo. Akamwambia unaiona nyumba hii, nitakapokuoa maisha yako ndiyo hapa. Utakuja kukaa ule. Alikuwa ananiambia akitazamini zile nyumba ya Nzega ina marumaru, ina sitting room, vyoo vya ndani, hii choo cha nje. Alafu akamwambia mimi ni tutasainiana, mshahara utakuwa ukachukue wewe. Yule binti akasikia, akaweka moyoni. Mwalimu hana nyumba ila amepanga. Akampeleka pale alipopanga, akamuonyesha sabufa, TV na nini. Kamwambia tutakuja kuanzia hapa maisha. Redio zipo, ukitaka nini. Sasa boda boda akamwambia mimi ndio tunaanza maisha ndugu. Nimejikusanya kusanya katika biashara zangu, lakini na yule askari hajaokoka. Boda ameokoka kweli kweli. Anamwambia mimi nina milioni 1, wazazi sijui kama watakubali. Wakikubali nataka tuanze maisha. Unakaa wapi? Binti akapelekwa. Alipokuta chumba kuna stuli mbili. Sasa alikuwa ananiuliza, mchungaji, nimeshindwa niende wapi? Nikamwambia wewe unaonaje? Niwaulize mabinti mli hapa, wewe inge mabinti, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe mabinti. Kama ungekuwa wewe ungeenda kwa nani? Kweli? Hivi mnasoma kweli ya ndoto? Utaenda wapi? Mnasema kweli? Sio kweli. Sasa mimi nikamwambia hivi, mimi nikamletea kifungu, nikamsomea.
Nikamwambia maisha yako kama safari. Unaweza ukaanza vibaya ukamaliza vizuri. Lakini unaweza ukaanza vizuri ukamaliza vibaya. Nikamwonyesha maandiko kwenye Biblia, watu walioanza vizuri sana na matokeo yake waliishia vibaya sana. Nikamwonyesha kwenye Biblia watu walioanza vibaya sana lakini walimaliza na heshima zao. Nikamwambia maisha huwa kama safari. Na mimi nilianza vibaya, nikamtolea ushuhuda. Tulikuwa hapa ofisini, nilivyoanza na mahali nilipo. Nikiwaeleza watu mnaonijua sasa hamwezi kuamini. Nikamwambia binti yangu, ningekuwa mimi, nikamwambia hivi, ningekuwa mimi ndio wewe, ningechagua boda boda. Akaniuliza kwa sababu gani mchungaji? Nikamwambia kwamba kwa sababu tukianza chini na mume wangu na alafu na mke wangu tukaendelea kupanda, tutamuona Mungu. Lakini nikianza vizuri nitaona vitu. Kwa hiyo una uchaguzi mgumu mbele yako. Nenda ukamwombe Mungu atakuonyesha. Tumeachana hivyo jana, atarudi sijui lini. Lakini ninavyomuona Zega amevutika zaidi. Pengine anaogopa maaskari visago anavisikia, lakini mwalimu hana chati kabisa, na bodaboda mwenzangu hana chati. Lakini mimi nasema kama mmeambatana, ni kitu gani kinaweza kuwatenga? Je, ni dhiki? Ni mateso? Ni shida? Ni adha? Hebu endelea kuvisoma. Alafu mwisho anasemaje Paulo?
Anasema
Anasemaje? Umepakosa? Warumi hiyo 10 na ngapi? Yuko pale. Rumi 8:35 mpaka 39. Inasemaje? Kwa sababu yale mambo yaliyoorodheshwa pale ndio yanayotenganisha ndoa sana. Yanaleta shida, yanaleta mateso makubwa. Hebu soma.
au adha au njaa au uchi
Au adha, au njaa, au kukosa nguo, au mkiingia kwenye shida, mmoja amepata ajali akavunjika mgongo akawa mlemavu,
au hatari au upanga,
au mkaingia katika mateso ya watu, ndugu kuwaonea wivu, kuwasema majirani,
kama ilivyoandikwa
kama ilivyoandikwa katika kitabu cha Mwanzo ya kwamba
ya kwamba kwa ajili yako
kwa ajili ya hayo ambayo yametajwa hapo, mateso, magonjwa na kila aina ya adha,
tunauawa mchana kutwa,
tunakutana nayo kila siku.
tumehesabiwa kuwa kama kondoo wa kuchinjwa.
Yaani maisha ya duniani unafika mahali unajihesabu kama mtu wa kuchinjwa.
Lakini katika mambo hayo yote
Lakini mimi nataka nikusihi Stefano na Gaudensia, katika mambo yote mtakayokutana nayo katika ndoa yenu, Biblia inasemaje?
tunashinda,
Mtashinda, na zaidi ya kushinda.
na zaidi ya kushinda, kwa yeye aliyetupenda.
Kuna mtu anayewapenda zaidi anayeitwa Yesu.
Kwa maana nimekwisha kujua
Paulo anasema nimeshaelewa,
hakika ya kwamba
ni hakika kabisa ya kwamba wala hata kama ni kifo kitatokea mbele.
wala mauti
Unajua, unaweza kufika mahali, mimi nilifika mahali nikazika watoto wangu wa kuzaa kwa njia ya ajabu. Mtoto mmoja aliugua, hata sikujua, ninakanyaga mlango wa hospitali kwa dakika chache tu akakata roho, na mwingine tena akafariki. Watu wengine walisema, watu wengine walizungumza wanavyoweza, watu wengine walisema maneno mengi. Anasema, je, mkikutana na maafa pengine ya watoto, mkakutana na maafa ya aina mbalimbali, mkakutana na maafa ya kila aina ya shida, je, mtatengana? Paulo anaendelea kusemaje?
wala uzima
Hata kama mko wazima lakini mna shida mbalimbali,
wala malaika
wala hata kama kuna malaika wa aina yoyote,
wala wenye mamlaka
hata wenye mamlaka, yani wazazi wenu na ndugu zenu na watu wowote,
wala yaliyopo
wala mnayokutana Nayo kila siku,
wala yatakayokuwapo,
wala yatakayokuja baada ya nyinyi kumaliza kuwapa leo,
wala wenye uwezo,
wala watu ambao wana mamlaka na wenye uwezo, wenye fedha watawashawishi.
wala yaliyo juu,
Hebu ngoja baba niseme kidogo. Unajua mama mmoja akaolewa bwana, kafungisha ndoa pale Shinyanga, ikawa nzuri kabisa, wakati tukashangilia kama mnavyoshangilia. Baadaye katika maisha haya walikuwa wamejenga nyumba ikaungua, maana yake hawana nyumba. Wakaanza moja. Walipoanza moja, maisha ya biashara wakajaribu, yakakataa. Mama akaanza kusema, wewe nakwambia huna akili. Kaanza kulaumu. Wanaume wapo wenye akili zao, tangu tumeunguliwa hii nyumba, wewe ndio kukaa tu. Yakaanza malumbano, walisukumana wakasukumana wakasukumana. Siku moja akamuuliza yule baba, akamuuliza hivi, uliniambia wapo wanaume wenye akili, na maana mimi sina akili? Akasema hey, huna akili ndio. Akasema ondoka kwangu sasa. Niondoke niende wapi? Na wewe ondoka. Na wewe una akili, na wewe una akili. Zikaanza ngumi. Shida ni nini? Wamekutana na kitu kigumu. Sasa ndoa nyingi naona katika ulimwengu huu tukikutana na mambo magumu wengi wanaachika. Lakini Paulo anamalizaje kwa maneno ya mwisho?
wala yaliyo juu,
Hata kitu chochote kilicho juu, hata yaliyo katika dunia hii,
wala yaliyo chini, wala kiumbe kinginecho
wala kitu chochote kitainuka. Unajua wengine hata wanatenganishwa na bundi tu. Alafu
hakitaweza kututenga na upendo wa Mungu.
hamuwezi kutengana na upendo ulio katika Kristo Yesu. Amen. Nimeona watu wameachana kwa sababu mke hazai. Nimeona watu wameachana kwa sababu tu ya maisha magumu. Nimeona watu wameachana kwa sababu wameingia katika magonjwa. Leo mnaposimama na kutueleza, msije mkatengana. Hilo ni jambo la tatu, la pili, la tatu na la mwisho. Hebu nenda mbele. Kuna neno nimeliandika hapo, walioona kuwa wazi kwa mwenzi wake wa ndoa. Ukisoma Waefeso, nimeweka maneno kuondoka, kuambatana na kuwa wazi ni mambo matatu yanayojenga familia yenye furaha na baraka kubwa. Kwa hii ndiyo misingi mikubwa anayoitegemea Mungu iwepo kwenye familia ya watu waliokoka. Bila hii misingi usitegemee kubarikiwa. Sasa niseme neno kuwa wazi. Neno kuwa wazi ni kuwa mkweli. Yaani kuna ndoa zinaishi kwa uongo nyingi sana. Mama muongo, baba muongo, na matoto yanazaliwa na yenyewe yanakuwa maongo. Kwa sababu watoto wanajifunza kwa baba na mama. Mama akiwa ni muongo, na watoto wa kike lazima wawe waongo. Mimi nimesoma, somo langu kubwa nililosoma ni psychology. Mimi nikiongea na mtu najua kila kitu, mpaka degree nimesoma. Najua nikiongea na wewe najua unanidanganya. Naweza kukukubalia tu lakini najua hapo hamna kitu. Kwa hiyo mimi ninajua vizuri. Ndoa nyingi zinaishi kwa uongo. Wanaume wengi sio wa kweli na wanawake wengi sio wa kweli. Swali, niulize swali. Kwa mfano, mmekubaliana na baba kwenda kununua nyama, na baba anajua kilo ni 6,000, halafu mama ukakuta kilo inauzwa 4,000. Bwana Yesu asifiwe. Tuseme ukweli akina mama, ina maana utabakiwa shilingi ngapi? Je, utairudisha kwa mume wako? Utamwambia kwamba hii imebaki? Leo unakubali kwa sababu uko kanisani. Mimi najua sio kweli. Utanunua hata kitu ambacho ulikuwa hamjapanga. Ndio maana chunguza pochi zote. Hata sasa nikianza kusearch hili mikoba, utakuta kuna 200, 300, 400, 500, 600.
Hizo zinabaki wapi? Na kuna akina baba ambao sio wa kweli, mimi nawajua. Kwa mfano mimi sijaona baba akachelewa kufika nyumbani akamwambia mke wake kwamba nilikuwa kwa wanawake. Ukimpata mwanaume wa hivyo, mshukuru, ukae naye kabisa. Akija nyumbani anakuambia mke wangu leo nimechelewa, nilikuwa kwa mwanamke. Usikasirike. Yaani sema asante Yesu, katika jina la Yesu, huyu ndiye mume. Kwa sababu amesema kweli. Lakini hutampata mwanaume wa hivyo. Tukwambia oh, tulikuwa kwenye shughuli zetu, tulikuwa kwenye mambo mbalimbali. Sasa hivi ni wakati wa siasa, oh, tulikuwa kwenye siasa zetu, kwa kwenye kampeni. Hawa wanasiasa wanajua. Unajua leo tumechelewa sana, tulipotoka Isikizia, tulipofika sijui wapi wapi. Vingi tu. Ili kumbe alikuwa kwenye mambo yake tu. Nawajua. Kwa sababu haya ninajua. Kuna wengine wanakuja kwenye praise, anaimba mpaka saa 2 saa 3, akitoka kwenye praise anapita sehemu nyingine. Tumechelewa sana. Unajua leo tulikuwa na zoezi kali sana. Hamna cha praise, hakuna cha kuimba. Ukimkuta mwanamke anayesema kweli, shukuru Mungu. Na ukakutana mwanaume anayekuambia ukweli, shukuru Mungu. Ukisoma Waefeso 4 mstari ule wa 25 inasema uvueni uongo mkaseme kweli, kila mtu na jirani yake. Na jirani wa kwanza ambaye unahitaji kumwambia kweli ni mke wako au mume wako. Huyo ndio jirani wa kwanza ambaye unahitaji umwambie kweli kabisa, kwamba kama umekosea umwambie mke wangu hapa nimekosea, mume wangu hapa nimekosa, kitu ambacho hakipo. Na ndio maana kuna sababu kubwa ya ndoa kuachana. Ngoja nikueleze kisa kimoja kinajulikana sana. Wengi wanasema hivi, huyu nani Samsoni ni mjinga. Samsoni, na wengine wanasema kwamba Delila hana akili. Mimi wale nawapenda. Ngoja nikuambie sasa kilichoendelea. Iko hivi. Samsoni alimpenda Delila akamuoa. Alipomuoa huyu Samsoni alikuwa ni mnaziri wa Mungu ambaye ni mtumishi aliyetoa maisha yake kwa Mungu, lakini alikuwa muongo sana. Kwa nini nasema Samsoni alikuwa muongo? Aliulizwa na mke wake kwa mara ya kwanza kabisa, hivi wewe mume wangu, hizi nguvu ulizo nazo za kuua simba, kuua dubu, kuua vitu vikali zinatoka wapi? Alimwambia kweli? Alisema hivi mimi na unaweza, akamuuliza unaweza kufanyaje ili nguvu zikaisha? Akasema oh, unajua ukinifunga kwa kamba mbichi ambazo hazijakauka bado naweza kuteswa. Kale kamama kakazitafuta zile kamba kakamfunga, maana amesema yeye. Kakaenda kuambia maadui wa Filisti, Samsoni huyo wanakuja. Alizikata kamba akawaua wote. Samedanganya. Kakamfuata mara ya pili, kakamwambia hivi, hata umenidanganya mume wangu, waweza kufungwa na nini? Ni kitu gani kinaweza kumaliza nguvu? Akasema oh, unajua ulikosea. Ukinifunga kwa kamba ambazo ni kavu hazijatumika, mimi naweza kumaliza nguvu. Kakazitafuta kakamfunga, haikuwezekana. Kakamuuliza mara ya tatu, akasema hivi, sasa wewe vipi? Mbona bado unawapiga unawaua? Akamwambia kwamba hiki kishungi changu hiki Ukikifunga mtande, ukaweka msumari, ukanifungia pale, mama yangu nitapigwa kama wanadamu wengine. Akamfunga, lakini Biblia inasema akaung'oa msumari, akawapiga Wafilisti akawaua. Kakaja na neno ambalo mimi nalipenda. Napenda Paulo tulisome katika kitabu cha Waamuzi. Hebu soma Waamuzi 17. Usome 15, halafu ruke usome 17. Waamuzi 16. Kuna maneno pale mimi wanakapenda sana ka Delila. Kanasemaje?
15. Mwanamke akamwambia,
Kama mwanamke akamsogelea kwa mara ya nne ya mwisho akamwambia,
wawezaje kusema nakupenda
unawezaje Samsoni kuniambia ya kwamba unanipenda
na moyo wako haupo pamoja nami?
na huku uniambii ukweli, moyo wako uko mbali na mimi?
Umenidhihaki mara hizi tatu,
Umenidanganya mara tatu,
wala hukuniambia asili ya nguvu zako nyingi.
wala hujaniambia nguvu zako zinatokana na nini. Hebu tutulie pale. Eti kaliuliza swali baya. Unawezaje kusema Samsoni unanipenda na huku uniambii ukweli? Unawezaje hata we mama kumjua mke wako anakupenda wakati anakudanganya? Sio kweli. Hakupendi, ni mwongo. Unawezaje kusema baba kwamba huyu mwanamke ananipenda na huku hakuambii kweli? Mwanamke yule hafai. Neno lile likamgusa Samsoni sana. Unawezaje kusema, ninawezaje kusema nampenda Juliana wakati simwambii ukweli? Huyu Gaudensia huyu pamoja na Stefano, atajuaje Gaudensia kwamba anapendwa na Stefano wakati Stefano ni mwongo? Stefano atajuaje kwamba Gaudensia anampenda huku Gaudensia ni mwongo? Na ndoa nyingi zinaishi kwa shida kubwa kwa sababu wamekalia uongo kwenye familia, mpaka wamezaa na watoto na wenyewe ni waongo. Na ndoa nyingi hazina mafanikio, hazina baraka. Wanaomba Mungu ndio maana sasa hivi makanisani ni kulia tu. Yaani wakiingia katika maombi wanaanguka. Shida ni nini? Ni uongo wenu kwenye familia. Baba nikamwona siku moja tulikuwa na maombi mpaka kamasi tu tu hi. Hataye tulipomaliza maombi nikamuuliza shida ya kwa nini umelia sana? Asema unajua ananidanganya sasa. Najua mchungaji, nilikuwa tu roho aliposhuka nilisikia tofauti, nikamwambia we muongo. Roho aliposhuka siku ya Pentekoste walilia. Unajua mchungaji akaeleza vitu vingi, ninaye tu. Hebu niambie wewe, kwa nini umelia sana? Sema mtumishi wa Mungu, lakini unitunzie siri. Akasema kwani mimi naenda kusema kwa nani? Sasa unajua mimi na shida na ndoa. Hata leo tunapoongea sikulala nyumbani. Umelala wapi? Najua yule mama tumeshindana. Kwa hiyo shetani amenijaribu sana. Kwa hiyo nina kimada huko. Na leo nimelala huko ulipohubiri nimeguzwa sana. Kwa hiyo utaenda kumwambia mke wako kwamba umelala kwa kimada. Mchungaji, silo nimetubu kwa Mungu. Yameisha. Kaambia we muongo. Kamwambia ni muongo. Hii ni tabia yako ambayo unaishi nayo. Utalia mpaka utachoka usipoamua kuacha. Unapomwona mtu analia sana, wakati mwingine sisi wa psychology huwa tunajaribu kumwangalia kwamba shida inayomsumbua ni nini. Kwa sababu pengine ana vitu ambavyo ameviweka moyoni hajavisema wazi. Nasema ukweli, kuna wafanyakazi wanaume ambao wake zao hata hawajui mishahara yao. Anapewa tu anazotoka nazo hizi hizi, zingine tumekatwa TRA, zingine si makato.
Na kuna wanawake wana biashara lakini waume hawajui. Kuna wanawake wameshajenga nyumba lakini mume wake hajui. Wapo katika dunia hii. Kuna wanaume wameshajengea nyumba makahaba lakini mke wake hajui. Wapo na kanisani humu na leo mnanisikiliza. Na wengine kwenye mtandao wananisikiliza sasa hivi, wapo. Amejenga huko nyumba nzuri lakini mke wake analala kwenye kitanda cha mbao. Lakini hawala amenunuliwa vile vilivyotoka sasa hivi vile vya nini? Pipe vya chuma vimewekewa na madorido. Lakini ukimkuta mke wake analala kitanda, ukikaa tu kinalia. Wapo. Lakini hawezi kusema, anayaweka moyoni. Kuna wanawake wanapewa mitaji na wanaume wanafanya biashara, wanasema wameenda kwenye SACCOS wamekopa. Lakini hajakopa ng'o, anajua anakozitoa. Na ndoa ikijengwa katika kutokusema kweli, lazima iachike. Kwa maana kuna ndoa leo mimi sijui ninaunganisha ndoa mimi, nyinyi ndio mtaamua. Maana Biblia inasema hivi, waliounganishwa na Mungu hawawezi kuachana. Sasa kuna hatari ya kuunganishwa na mchungaji Kanunu, mtaachana. Na mimi niko simple, niko kawaida kabisa. Mimi ukija kwangu unataka kuachana, siku hiyo nakuandikia mkaachane. Kwani ya kwangu inaachana? Yaani mimi sina shida. Akija anasema mchungaji, tumeamua tuachane. Namuuliza mara ya pili, unasemaje? Tumeamua tuachane. Ehe. Kwa hiyo mmeamua kabisa. Andika. Mimi kama wewe utakuwa Stefano, Stefano nani nani, nimeamua mimi mwenyewe kumwacha Gaudensia. Na wewe Gaudensia, na mimi nataka tuachane. Namwambia andika na wewe. Mimi Gaudensia Hilali tumeamua kuachana. Nazipiga na muhuri, naiandikia mahakama, naiambia hawa kwa sababu ni wapagani, walifunga ndoa mbele ya macho ya watu, sio mbele za Mungu. Naomba hakimu kwa usalama wao uwaachanishe wasije wakauana. Zinaishaka siku hiyo hiyo. Wala hakimu waga hawakawii. Kwa sababu kama ndoa imeunganishwa na Mungu, mtakuwa na hofu ya Mungu ndani. Ndio maana Biblia inasema aliyowaunganisha Mungu mwanadamu hawezi kuwatenganisha. Maana yake kama ndoa ya leo itaunganishwa na Mungu, na nyinyi mtakuwa mmeamua, hamtaachana. Hata mkipiga katika mambo magumu namna gani, hamwezi kuachana. Mtasuluhisha, mtakaa, mtajadili, mtakubaliana. Kila jambo mtafanya kwa kukubaliana. Kila mmoja atasema kweli kwa mwenzake. So hizi ndoa za ujanja ujanja za kuwa kila mmoja muongo, huyu muongo, baba muongo, mama muongo, watoto wanazaliwa waongo, wajukuu waongo, familia nzima yanakuwa maongo. Na ndio maana Biblia zamani Wasukuma ukitaka kuoa tulikuwa tunapeleleza mpaka ukoo, amezaliwa wapi? Je, baba yake na mama yake waliachana? Ukigundua tu kwamba baba yake na mama yake waliachana, hapo na wewe utaachana. Wasukuma walikuwa na mila ngumu sana. Yaani wakigundua tu kwamba huyu mama yake aliachanaga na mume wake, akaolewa na baba mwingine, akaachana naye tena akaolewa na baba mwingine. Wakigundua kwamba amepitia wanaume watatu, wanarudi wanasema mtoto wetu pale ni jehanamu. Halafu wanakwenda na wale wa kwa mwanamke wanakwenda kwa mwanaume. Wakikuta yule baba alioa akaacha, akaoa tena akaacha, wanajua hii familia hii waga ni ya kuachana, wanaacha. Kwa nini? Kwa sababu kitu ambacho ni cha maana sana katika maisha ni kufa pamoja. Amen. Na nyinyi leo hivi naenda kuwasimamisha sasa, mtuambie sasa, je, mtaishi mpaka kufa au mnataka mlifurahishe hili kundi?
Mmependeza sana. Lakini je, na moyoni ni hivyo? Mmefunga tai. Je, umefunga mawazo mabaya au tai tu? Mama amefunga koo, sijui amefunga na kanini kale. Je, umeifunga hasira au umefunga urembo? So, wanaweza kuwa amekafunga tu hapa hapa, lakini hasira iko pale pale. Wanasema kama mimi sijali, hata kama mchungaji alitufungisha, mimi leo mwisho baba. Mungu awasaidie. Sema kweli kwa mke wako, sema kweli kwa mume wako. Ondokeni kwenye mila na desturi, ambataneni katika mipango ya familia, muwe wazi kila mmoja kwa mwenzake, mtabarikiwa sana. Mungu awabariki, Mungu awainue, Mungu awapiganie. Na ndoa zilizo
Basi